Stori za kubreak up kwa penzi la Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady bado zinaendelea kumake headlines all over the internet, au vipi eh? Ikiwa ni Februari 14 ndio siku ambayo Zari the Boss Lady alidondosha waraka mrefu kwenye ukurasa wake wa Instagram na kutangazia umma kwamba rasmi ameamua kusitisha penzi lake na Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz hakuweza kuongea chochote kuanzia siku hiyo, lakini leo amekuwa akiposti video fulani hivi vyenye jumbe za mapenzi kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuambatanisha na vicaption fulani hivi ambavyo moja kwa moja vilikuwa vikinukuliwa na kuambatanishwa na kile ambacho alikiposti Zari siku ile, au vipi? So story kaa hizo nimekuletea hapo masaa yaliyopita, kama haujapita nazo unaweza kucheki stories zilizopita. So this time around Diamond Platnumz ameposti tena kitu kingine, ni kupitia Instagram yake tena, ambapo ameposti video clip kutoka kwenye wimbo wake unaokwenda kwa jina la Sikomi, ambapo video hiyo Diamond Platnumz ameiambatanisha na caption inayosomeka kwamba unajua nyimbo zingine unaziimba ila hata we mwenyewe zinakuingia baadaye. Okay, anyways, 28 days before the fever of A Boy From Tandale album Fire, akiwa anamaanisha kwamba zimebaki siku 28 tu kabla ya kuachia rasmi albamu yake ya A Boy From Tandale. So kipande hiko cha wimbo wa Sikomi, ukisikiliza mashairi yake na kichwa ambacho amekiandika Diamond Platnumz, ukiviunganisha unapata picha kamili ya situation gani ambayo yuko nayo Diamond Platnumz. So wewe mwenyewe unaweza kuchanganya matukio, unga ni upi, maji ni yapi, ukavichanganya, mwisho wa siku ukapata dongo moja matatizo kwamba ni kweli wameachana wa watu ama ni kiki tu wanajaribu kucheza na akili zetu. So mimi sitaki kujua kuhusu hilo, mi kazi yangu ni kukusanua tu. Unachotakiwa kufanya ni kubonyeza subscribe, kwa sababu exclusive interviews zina come up very soon hapa hapa kwenye genza lako la Tanzania Trends. Unachotakiwa ni kubaki hapa hapa, au vipi eh? Wasanue wana ambao hawaja subscribe waje kusubscribe, kwa sababu so result kali za entertainment zitakuwa zinatoka hapa saa hii.